Ya mkoani Mara hatimaye mbaroni kwa kufungisha ndoa za watoto. Watu saba wakiwemo wanafunzi wawili wa shule ya msingi Kitalungu wanashikiliwa na tuhuma za kuhusika kufanikisha ndoa ya wanafunzi wa shule ya msingi kinyume na sheria. Kamanda wa polisi Mara Lognatus Tibushubwamu amesema bibi harusi ana umri wa miaka 16 anayesoma darasa la 7 alipokea mahari ya ng'ombe 6 kutoka kwa bwana harusi anayesoma darasa la 4. Baadhi ya watuhumiwa waliokamatwa siku ya tukio Aprili 2 mwaka 2022 ni Nyang'ombe Magere mwenye umri wa miaka 50 na Gati Masero mwenye umri wa miaka 38, wazazi wa mtoto wa kiume. Kibaki Lioba mwenye umri wa miaka 23, msimamizi wa ndoa mwenye umri wa miaka 10, jina linahifadhiwa na wanandoa wenyewe, majina yao hii yanahifadhiwa. Ni taarifa kutoka huko mkoani Mara. Watu saba wakiwemo wanafunzi wawili wa shule ya msingi Kitalungu wanashikiliwa kwa tuhuma za kuhusika kufanikisha ndoa ya wanafunzi wa shule ya msingi kinyume na sheria inavyosema. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, LATRA yasitisha mkutano kujadili nauli za safari ndefu za magari. Mamlaka ya udhibiti na usafiri ardhini LATRA imeitisha mkutano wa wadau kwa ajili kujadili na kupata maoni kuhusu viwango vya nauli za usafiri wa mabasi hapa nchini. Mkutano unatarajiwa kufanyika Aprili 13 mwaka 2022 katika kituo cha mkutano wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, na wataanza mjadala wa nauli ya mabasi ya safari ndefu kisha mabasi ya safari za mijini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA imeitisha mkutano wa wadau kwa ajili ya kujadili na kupata maoni kuhusu viwango vya nauli za usafiri wa mabasi hapa nchini.